Nikikuangalia hivyo Obedi na kuona umekaa na The Voice kwa muda mrefu sana.
Yes.
Umetumika na Voice kwenye church nyingi sana.
Yes.
Umetengeneza vijana wengi sana.
Kabisa.
Bado The Voice imebaki kwa pale pale The Voice.
Kabisa.
Unajiona mchungaji?
I say. Sasa wewe umeenda sehemu ambayo weza kabisa.
Unajiona? Unajiona sasa hivi eh?
Kabisa, na nimeweka nadhiri.
Hiki ni kitu ambacho nataka nikwambie siku moja Chomoza, lakini nikaa nimenyamaza. Unajiona kabisa unaanza kuingia huko.
Ni kweli, lakini sasa nimeweka nadhiri ili niwe mchungaji, kuna vitu ambavyo inabidi kwanza nivi clear. Na siwezi kuvitaja maana yake ni confusion. Maana yake mimi nadhani injili yangu ni ya tofauti kidogo. Kwa hiyo nimeendelea kumwomba Mungu kwanza anipatie majibu. Nikipata majibu, then ukiniona nasimama kuhubiri ujue nina majibu ya hayo maswali. Yes.
Kumekuwa na mabadiliko ya tunaona step The Voice, wanakuja watu wapya wanaondoka, wanakuja watu wapya wanaondoka, wanakuja watu wapya wanaondoka, lakini mtiririko uko vile vile, yani umesimama pale pale.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa.
Kisaikolojia haikuumizi kama visionnaire?
To be honest, Brother Jim, kikweli huwa inaniumiza sana, huwa inanikatisha tamaa, lakini hata pale ambapo huwa nafika stage ya kukata tamaa, nimekuja kugundua jambo moja, kumbe hii huduma sio ya kwangu, ni ya Mungu mwenyewe.
Sawa
Kwa sababu kuna several occasions ambazo zishawahi kunitokea katika maisha ambacho nilisema, tena nilikuwa namwambia mke wangu, bwana nisikilize, naachana na haya mambo, sitaki.
kabisa, serious.
Sitaki. Sitaki. I am very disappointed with God. I am very disappointed na hii huduma. Sitaki. Yani this is enough.
Wife akasemaje?
Unajua wanasema yenye wake watino umesema.
Yeye akaitikia tu ndio.
Hamna namna. Nikasema it is enough. Alafu nikaangalia nikasema okay. Hizi nywele ndo zinaniponza hizi. Nikaenda saluni. Kamfuata kinyozi wangu, nikamwambia nisikilize, naomba uninyoe hizi nywele. Akaniambia, Obedi, mimi siwezi kunyoa hizi nywele.
Haiwezekani Obedi.
Akakataa, sema hapana bwana. Kaambia kwa nini? Bwana, sisi tunakufahamu kwa ajili ya hizi nywele. Kwani kuna shida? Akanichonga, nikaondoka, nikaenda saluni nyingine kesho yake. Tena kumbuka ilikuwa maeneo ya Victoria. Nikafika kwa ile kinyozi, nikamwambia, sasa naomba ise bwana uninyoe hizi nywele zote, zibaki tu kidogo sana. Mtu aliyekuwa pembeni akasema, da, mtumishi samahani. Bwana, sisi bwana tunaifahamu huduma yako. Tukikuonaga tu naingia pale na nywele umezichana hivi, tunajua The Voice ameingia. Akasema bwana, mimi nakuomba usizinyoe.
Okay, naomba tugote hapo. Unapataje? Kwa nini nasema tugote hapa? Nikiangalia hapa naona ni new generation.
Kabisa.
Huwa inakupaje ugumu kwenda kumtengeneza mtu?
Unajua kama hivyo unavyokuambia, unakata tamaa, una give up, unaachana na kila kitu. Then Mungu anakupa revelation tena kwamba no, no, no. Kwa nini unatenda dhambi ya kukata tamaa? Kuna kitu fulani kinatokea. Alafu sasa Mungu alivyo ajabu, yani katika kule kukata tamaa inatokea bonge la dili. Sasa lazima uorganize watu.
Mungu fundi sana.
Mungu fundi. Kwa sasa inabidi sasa si ukae hauna watu, kwa hiyo okay, kuna mtu fulani, mtu fulani unawapigia simu bwana na hii na hii njoeni. Kwa hiyo wewe kwa akili yako unajua wanakuja specifically kwenye ile jambo, lakini kumbe automatically ndio Mungu sasa anawaleta.
Kwa hiyo jambo. Kwa mtu ambaye anatutazama asubuhi, Baraka ni mmoja wa vijana ambao walipigiwa simu na Obedi akiwa yuko Mwanza. Akamwambia bwana, tafadhali naomba ujoin kwenye kundi la The Voice. Baraka akachomoa. Akasema mimi kuimba imba bwana nilishaachaga. Lakini Obedi akampigia tena kumuumiza, please bro, naomba ujiunge na kundi, na akamtumia na nauli kilo.
Na nauli nikatuma.
Watoto wa Kiswahili wanasema kilo, yani 100,000. Umenelewa? Ili aweze kujoin kwenye kundi. Baraka, kwa nini ulikuwa unawaza kujiua? Kuna mtu yuko gerezani saizi amefungwa kwa sababu alikuwa anataka kujiua. Unajua ukitaka kujiua ni kosa unafungwa.
Ni kosa of course.
Lakini pia embu kuna kijana kama wewe ambaye anawaza sasa hivi kujiua, ghafla amekusikia. Akasema ngoja nisikilize, Baraka anataka kujiua.
Natamani Bwana Eza unisaidie shoti ya Baraka wakati anaongea hapa, watu waweze kumuona vizuri. Kwa nini uliwaza kujiua?
Sawa, unajua kitu kimoja kwenye maisha, kuna wakati kama kijana unafika, labda umemaliza chuo na naona kuna watu wengi sana wanapitia changamoto kama iliyokuwa ikinipata. Mtu anamaliza chuo anajitafuta hajipati kabisa. Na hata akikaa akiangalia hivi miaka mbele mitatu mbele anaona bado kuna namna, bado pia hajipati. Inafikia hatua mtu ana give up. Mbona nimesoma alafu najaribu kupambana sitoboi kama watu wanavyosema. Sasa mimi wakati ule ndio nilikuwa kwenye ile hatua. Nimepambana huku na kule na nini, lakini bado nikaona ni kama nikipiga hatua tatu nyuma, baada ya muda napiga hatua tano nyuma tena. Yaani nikienda mbele hatua mbili narudi hatua tatu nyuma. Kwa ni kama nilikuwa naenda narudi. Kwa kwenye utulivu wangu nikakaa, nikaangalia kama hii ndio itakuwa style ya kwenda, siendi popote.
Kwa hiyo ukawaza kabisa hicho kitu.
Exactly.
Wazazi hawakujua, lakini hakuna anayejua hata mtu yote.
Ah, mna kujua. Kwanza ndo kwa mara ya kwanza, yani kama ndo nimesema leo basi ndo unajua leo.
Watashangaa, watashangaa kabisa.
Sikuwahi kushare na mtu. Kabisa kabisa.
Uliwahi kumwambia hata siku moja Obedi?
Nilimwambia baadaye sana.
Kweli Obedi alikwambia hicho kitu?
Kabisa. Anambia yani wewe jamaa ulitumwa. Yani I
Haiwezekani.
Yeah.
don't know kwa nini ulinipigia simu. Kwa sababu tena yeye alichokuwa ananiambia kwamba yani alikuwa kwenye gari, anasema nataka niendeshe kasi, alafu hata nitafute labda some trailer au somewhere hivi, yani nijue tu.
Nijiweke yani.
Yani alafu sasa wakati yuko kwenye hayo mawazo mimi ndo napiga simu. Tena very aggressive.
Kweli Baraka?
Anipigie simu na nageuza gari ndo simu Obedi inaingia.
Yaani ulikuwa na drive. Na hapo ndio unataka kwenda ukajiweke sehemu kwenye trailer ili ufe.
Exactly. Nimeshageuza gari, Obedi anipigie simu. Sikupokea mara ya kwanza. Mara pili akapiga tena. Ndo nikapokea. Akaniambia bwana na upungufu naomba sema hapana siwezi kuja.
Anyways, Mungu ana sababu zake Obedi.
Oh yes.
Unajua wakati unaongea hapa nasikia ndani mwangu kumbe una mzigo mkubwa sana na hili kundi, na ndio maana halijawahi kufa.
Yeah.
Ni watu tu wanaondoka, Mungu analeta watu wengine.
Oh yes.
Watu wanaondoka, hata Baraka ataondoka, atakuja mtu mwingine, ataondoka nani, ataondoka mtu mwingine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Baraka, unamwambiaje mtu ambaye anatamani kujiua siku hii ya leo?
Nachoweza kusema ni kwamba bado kuna tumaini.
Amen.
Bado kuna tumaini hata wakati ambapo sisi hatuoni tumaini kama binadamu, lakini Mungu anayejua kesho yetu na future yetu, bado kuna kitu ana kusudi kabisa na maisha yetu.
Amen.
Mimi leo sikutegemea ningekuwa hapa, yani sikuwahi hata kufikiria.
Kabisa. Chuo ulikuwa ushamaliza?
Of course, nisoma procurement, nisoma Mwanza, yes, ya St.
Umesomea nini? Mwanza.
Augustine.
Okay.
Ila nilikuwa nikisikiza nyimbo, nikimsikiza nani Obedi kitambo sana. Sasa sikuwahi kuimagine kama eti kuna siku nitakuwa The Voice au nitaimba naye, hapana kabisa.
Kabisa.
Kwa kama kuna mtu anakata tamaa, nataka tu nimwambie kwamba bado kuna tumaini.
Obedi, mna namba za simu?
Oh yes.
Kama kuna mtu ambaye unatutazama sasa hivi, ili ni kundi la The Voice, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni kijana, The Voice wana angel ambao inasaidia jamii. Lakini kama umeguswa, naomba utoe sadaka kwa watu hawa.
Amen.
Yaani inawezekana leo Jumapili huna mpango wa kwenda kanisani na umesikiliza ushuhuda kutoka kwa Baraka na umekugusa kwa namna moja ama nyingine. Toa sadaka kwa ajili ya hawa vijana wanamtumikia Mungu. Huyu Obedi hana chochote anachokipata kwenye hili kundi. Miaka yote kakonda hivyo hivyo kama unavyomuona. Hajawahi kunenepa, hajawahi kufanya chochote, lakini umekuwa ni wito unaomtesa sana.
Kwa kweli.
Na nataka leo niseme katika mwimbaji wa gospel anayenipigia simu sana, niweke ukweli sana, yani yeye sana ni Obedi.
Kwa kweli. Kwa kweli. Kwa kweli.
Obedi hawezi kupita mwezi hatujaongea mara mbili mara tatu.
Kabisa.
Haiwezekani kabisa.
Kabisa.
Tutaongea, yani ataniuliza hiki na mimi Mungu alishaniambia huyu mtu akipiga acha vitu msikilize.
Very true.
Ataniuliza hata mara mbili mara tatu, anataka kusikiliza ajiridhishe, na mimi ninamwambia Obedi nilichokuwa nacho nitakupa.
Kabisa.
Kwa kama umeguswa, wape sadaka asubuhi ya leo.
Kabisa.
Wewe Mungu amekubariki shilingi ngapi?
Amen.
Wanakwambia wao waliomba shilingi ngapi?
Shilingi 2000 tu kwa mwezi.
2000 tu kuwasaidia. Taja namba tafadhali.
0763 330 330.
Ndio. Naomba uirudie taratibu ili mtu ambaye anatutazama sasa hivi aweze kuiandika vizuri.
Yes.
Itaje.
Narudia tena 0763 330 330. Na utakapoona tuma utaona pale imeandika The Voice Tanzania. Ukiona haijaandika jina hilo The Voice Tanzania, basi ujue ni tapeli.
Baraka, una sababu kubwa ya kubeba hicho kitu ulichotoka kukifanya, kibebe kila unapokwenda.
Sawa.
Ukisimama hivi, ukisimama kabla ya kuimba, elezea vijana wenzako.
Sawa.
Kuna watu utawaponya wakati unaimba. Yaani kama Metro The Voice karibuni nini nini. Obedi ni mtu mzuri sana wa kuchomekea mambo.
Yeah.
Namjuaga sana.
Kabisa.
Sana.
Anajua jinsi ya kuchomekea, afu anaweza akakupasia Baraka uongee.
Yeah. Sawa.
Kabisa.
Mtaona jinsi ambavyo vijana wengi mtawaokoa kutoka kwenye hiyo roho ya kutaka kujiua.
Yeah, ni kweli.
Na Uncle Jimmy, na mimi nataka kujiua. Ila kwa sababu ya mapenzi.
Umenikumbusha mbali sana. Tuache sio kuzungumza Obedi.
Ngoja nikwambie, hata wapendwa wanaingia kwenye mahusiano.
Najua of course wapendwa wako kwenye mahusiano na wanaumizwa kweli.
Wapo sana kabisa.
Yaani wanaumizwa haswa. Yaani wanaumizwa kiasi cha kwamba ni vile tu kwa sababu wanaogopa kuambia wazazi wao kushare. Lakini kuna watu, kuna chachi boy wanatafuna watoto.
Kabisa.
Yesu wangu. Mungu turehemu, Mungu turehemu, Mungu turehemu.
Wanadamu si kitu.
Dada msikitu. Wakati unaongea nikasikia ndani mwangu kama mtaweza kutengeneza wimbo unaitwa Matumaini.
Sawa. Matumaini ya.
Tena
Lipo tumaini.
Sawa.
lipo tumaini.
Lipo tumaini.
Uweza amini. Yaani wewe jamaa. Na ni mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. I'm telling you from my heart.
Na mimi mwenyewe nikasikia hicho hicho kitu, lipo
Kabisa.
Oh, wow.
tumaini. Yaani wewe ulipokuwa unaongea na nikasikia kitu lipo tumaini.
Lipo tumaini. Yes.
Anyway, hebu tupeni kitu kidogo hapa, chochote tu.
Yeah. Tutafanya chorus ya wimbo ambao tumeutoa.
Ndio.
Tafadhali usiache kwenda kuangalia YouTube, andika The Voice TZ, afu andika Wanadamu Si Kitu, utaona wimbo mpya kabisa. Lakini endelea kutu follow Instagram The Voice TZ, Facebook The Voice TZ, Twitter ambayo sasa hivi nasikia imebadilika, sio inaitwa nini? Maana mambo ya vijana unajua. Na yenyewe hivyo hivyo The Voice TZ, na kwenye digital platform zote ambazo unaweza kusikia Audiomack, Spotify, Boomplay, andika tu The Voice TZ. Asante sana kwa kusupport huduma yetu. Mungu akubariki sana. Nitaelekeza tumaini kwa Yesu. Wanadamu si kitu, wanapita tu. Kushindana nao tapoteza taji. Ushuhuda wangu pia usije anguka. Nitaelekeza tumaini kwa Yesu. Wanadamu si kitu, wanapita tu. Kushindana nao tapoteza taji. Ushuhuda wangu pia usije anguka. Ushuhuda wangu pia usije anguka. Ushuhuda wangu pia usije anguka.